Timu ya Bandari FC inatarajiwa kuboresha matokeo yake zaidi baada ya kilabu hicho kusajili mkufunzi mpya leo atakayeshikilia hatamu kwa miaka 2. Mkufunzi huyo kutoka taifa la Burundi, Andre Casa Mbungo, amechukua fursa ya kuongoza timu ya Bandari baada ya mkufunzi wa awali wa timu hiyo Kenneth Odhiambo kunyakuliwa na timu ya Sofapaka. Hata hivyo, Mbungo ameeleza furaha yake ya kujiunga na timu hiyo huku akidokeza kuwa licha ya timu kadhaa kutaka huduma zake, amependelea kujiunga na Bandari kutokana na ukaribu wake na timu hiyo na juhudi za viongozi wa timu ya Bandari.
Champions League au kwenda Confederation Cup. Lakini ni safari. Ni safari tunapaswa kutembea na viongozi, ni safari tutatembea na staff, ni safari tutatembea na wachezaji. Nia ya pili, mimi ni yangu sasa ingine ya pili ni kuwa wachezaji wengi wanaweza enda national team, ikiwa senior team, ikiwa junior team. Ni muhimu sana ni tuwe na wachezaji wengi kuwa national team. Hauwezi kuwa na team Kenya ikiwa Mombasa, lakini unakutana na mchezaji mmoja au wawili ndio wako national team. Ni muhimu sana wachezaji wako wengi national team. Ya tatu ni kusaidia vijana. Vijana wana talent wa Mombasa, lazima tuwasaidie kwa kusudi wajikutane kwenye team na wajikutane kwenye national team, ikiwa under 17, ikiwa under 20. Ni muhimu sana hizo nini. Tuko vijana wengi wanachukuliwa nje na yenyewe haiko bora, ikiwa bangi, ikiwa drugs, ikiwa sijui nini. Ni muhimu sana tuwalete kwenye game, tuwapatie platforms za kufanya kazi kwa kusudi waache kwanza na hiyo mambo mengine yenyewe haiwezi kuwasaidia maisha yao wao. Timu ina grow, timu inaenda juu kama inapata trophy na ndio inakuwa international wakati inacheza Champions League au inacheza Confederation Cup. Ni muhimu sana. Lakini kwa hiyo yote, kwa hiyo safari lazima tutembee na wachezaji kwa wenyewe kwanza ndio wataanza kugrow, kisha timu itakuja baadaye. Wani tukiacha wachezaji na timu yenyewe itaenda fast. Lazima nianze kutengeneza kwanza wachezaji kwa level yenyewe inaweza kuwa professional kwa kusudi wawe wanaenda ile sehemu nyingine, nasema hii yote tumepewa kwa team, national team sio ni rahisi sana. Nao hii ya Bandari, mimi na Bandari si ya leo, ni ya kitambo. Hiyo lazima uijue. Pili, hapo ingine wanaweza wakaleta pesa nyingi kweli, lakini hiyo challenge au hiyo naweza kusema hiyo contact tulifanya na viongozi, wananionyesha hiyo project ya kwao ndio imenifurahisha mimi, na gisi wamenichukua na gisi wamenisogelea kwa kuongea, wanaonyesha project yao ndio inanisaidia sana sana. Mimi kiniambia kama unanipatia safari ya kwenda kwenye challenge, safari ya kwenda kwenye trophy na unaniomba nisaidie na vijana, kwangu nasikia ni project nzuri, lakini kama utaniomba kwenda trophy peke yake na unipatie time inakuwa ni shida.
Aidha, mfadhili mkuu wa timu ya Bandari ambaye ni mamlaka ya bandari ya KPA imeeleza kuwa imemsajili Andre kutoka Burundi kwa kuwa bandari hiyo ina washikadau kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo Afrika Mashariki, hivyo basi kutumia fursa hiyo kujenga uhusiano mwema.
Katika hii shughuli ambayo tuko nayo kwa sasa, kwa sababu ni kitu ambacho sisi tumekuwa tukitazamia tukishughulika baada ya kocha tulikuwa naye kuondoka, na ni kitu ambacho mdhamini wetu Kenya Ports Authority amekuwa akitusupport sana kuhakikisha kwamba tunajaribu kuenua hali ya mpira na hasa sana vijana wetu wadogo kutoka mkoa huu wa Pwani, na ni fursa ambayo tumejaribu kusukuma vile inavyowezekana tupate mkufunzi ambaye ataendeleza ile philosophy yetu ya timu kama Bandari ya kuendeleza vipaji ambavyo viko sana sana katika mkoa huu wetu wa Pwani. Kwa hiyo ni furaha sana, sitakuwa na mengi kuzungumzia kuhusu hili jambo, lakini imekuwa ni kazi ambayo imetuweka kama committee board ya Bandari katika hali ya kwenda mbio, kwa sababu ligi inaendelea na kama mnavyoona ligi hivi sasa, ligi imeshika moto kwamba ni back to back matches kila weekend, kila weekday tunacheza. Hata hivi Jumatano tuna safari ya kwenda Nakuru kucheza na Zoo baada ya kucheza jana hapa na Western Stima. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumetilia maanani sana kujaza hili pengo ambalo lilikuwa hapa.
Twahir Muhidin ambaye alikuwa ameshikilia nafasi ya kaimu mkufunzi amepongezwa kwa juhudi zake haswa baada ya mchuano wa tarehe 3 mwezi Januari mwaka huu uliosakatwa katika uga wa Mbaraki kutoa matokeo bora na timu ya Bandari kunyakua alama 4 muhimu baada ya kuinyuka timu ya Western Stima mabao 2 bila jawabu.
Na pia kumshukuru sana coach Muidin Twahir kwa kushikilia katika hizi siku ambazo tumekuwa nazo katika hizi mechi mbili ambazo ameshikilia baada ya kupata alama 4. Kwa hiyo yangu ni kumshukuru sana pia Coach Twahir na pia kuwashukuru sana wadhamini wetu ama mdhamini wetu Kenya Ports Authority kwa kutembea na sisi katika hii safari ambayo imekuwa sio safari fupi na rahisi.
Kwa sasa timu ya Bandari inashikilia nafasi ya 6 katika jedwali la ligi ya BetKing Premier League. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.